Baada ya matokeo kidato cha sita kutoka na kutangazwa wale ambao wameongoza wameshika nafasi za juu, Mwananchi Digital imepata fursa ya kuja kuzungumza na mmoja kati ya wanafunzi walioongoza katika masomo ya mchepuo wa sayansi. Hapa namzungumzia Catherine Mwakasege na tumekuja mpaka nyumbani kwao hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza naye safari yake ilikuwaje, mara ya kwanza alipata taarifa hiyo akiwa wapi na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Anna Potnes. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unajumuika na sisi siku ya leo, basi hakikisha umesubscribe ili kila tunachokiweka hapa ukapate kuwa wa kwanza kukipata. Karibu sana. Nimesema nipo na Kathe. Kathe, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwanza hongera, hongera, hongera sana. Najua ushazipokea za kutosha na hili neno sasa hivi lishakuwa la kuzoeleka masikioni kwako. Hongera, hongera. Kwanza ulijisikiaje baada ya kupata hizo taarifa?
Nijisikia furaha, nilifurahi kwa kweli, lazima ufurahi ukifanya vizuri.
Ulikuwa unatarajia?
Sikutarajia, sawa nijiamini nitafaulu, lakini Tanzania One sikutarajia. Namshukuru Mungu.
Okay, naomba uniambie kwa ufupi matokeo uliyapata ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani. Rafiki yangu akanipigia, akaniambia, "Hey, si ingia YouTube hivyo, matokeo yametoka, umekuwa wa kwanza." Nilifikiri utani, nilivyoangalia ikawa kweli. Namshukuru Mungu.
Baada ya kupata matokeo, mtu wa kwanza kabisa kumpa ya taarifa alikuwa ni nani?
Mwalimu wangu, sababu aliniahidi hela. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia, "Hey, nimefanikisha hela yangu." Afu wazazi, afu watu wengine nikawataarifu.
Mwalimu wako huyo alikuwa ni mwalimu wa somo gani au mwalimu mkuu au?
Ni mwalimu wangu wa biology.
Mlikuwa mnaelewana sana na mwalimu wako wa biology?
Yeah, alikuwa ananisaidia sana kwenye somo la biology.
Anaitwa mwalimu nani?
Mwalimu Innocent.
Ah, okay. Tuongelee safari yako sasa ya masomo. Kwa hiyo umeanza kidato cha kwanza mpaka sasa hivi umemaliza form 6. Katika masomo yako yote, ulikuwa unapenda sana somo gani?
Mimi tangia form 1 nilikuwa napenda biology. Ndio ikanisukuma nichukue PCB, form 5, form 6 bado nikaa naipenda. Yeah, napenda biology.
Kuna masomo ambayo yalikuwa yanakupa challenge darasani?
Masomo ya sayansi ni challenge yote, lakini ambalo ni lina changamoto kidogo ni physics. Ila ukiweka juhudi unaweza kufanya pia vizuri.
Ni mbinu gani ambayo wewe unaweza kusema imekusaidia kufika hapa ulipo sasa hivi mpaka kuwa moja Tanzania One? Yaani katika swala la kusoma, kuna mbinu yoyote ambayo ulikuwa unaitumia?
Mbinu ni zile zile, sema ukijiamini ukafocus na malengo yako lazima ufanikiwe. Cha kwanza ni sala kama tunavyoambiwa, kusali mwenyewe, kusali na wenzangu, kumweka Mungu mbele ilinisaidia sana. Pia ni nidhamu shuleni. Ukishaambiwa kuwa hapa mahali hapa, kuwa prep, kuwa muda kwa kudiscuss na wengine, ukifuata maelekezo maisha yanakuwa mazuri, lazima ufanikiwe yani. Ukishaweka malengo yako, juhudi, ukashirikiana na walimu na ule ushirikiano na marafiki zangu pia ulinisaidia.
Matokeo yako ya kidato cha nne yalikuwaje?
Ilikuwa vizuri, namshukuru Mungu. Nilipata division 1 pia ya point 7.
Tunarudi pale pale kwenye taarifa za matokeo haya ya mitihani. Baada ya kumpa taarifa mzazi wako, mama yako, baba yako, na wenyewe walizipokea vipi? Walikuwa wanatarajia labda baada ya kumaliza mitihani walikuambia, mlizungumza wakakwambia labda unaweza ukawa huku ukafaulu ama ilikuwaje?
Hakutarajia. Hata sijawahi kuona akifurahi hivyo. Hakutarajia kabisa. Yala.
Wa kwanza nani ulimpa matokeo, baba mama?
Mama. Yeah.
Baba akaja wapi? Kwa nini ulianza na mama?
Sababu yeye alianza kunisumbua. Matokeo, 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 kwa ikabidi nimwambie, afu nikamwambia baba.
Ulikuwa na kampani ya marafiki zako wakati unasoma shule, na wenyewe sitaki wataje kwa majina, lakini katika matokeo yalivyotoka wamekuwa miongoni mwa wale zile namba za mwanzoni, ama ulikuwa marafiki zako ni wa aina gani?
Wapo waliotokea hapo hapo kwenye hao top 10, wengine wapo hawajatokea lakini wana matokeo mazuri, namshukuru Mungu. Si kwenye kusoma palikuwa na magroup, kama mnakaa usiku mnasoma wote inakuwa rahisi zaidi. Ningewataja lakini ni wengi. Walinisaidia pia mpaka nimefika hapa.
Ulikuwa unasoma, muda wako mzuri wa kusoma ulikuwa ni saa ngapi?
Asubuhi. Mimi usiku nisidanganye wala. Asubuhi ndio ilikuwa ni vizuri. Uelewa unakuwa mzuri kwa ukiwahi kuamka inakuwa vizuri.
Ulikuwa unaamka saa ngapi?
Saa 11 ndio ratiba, ila Si shule yetu inakuwa ni rahisi wewe kuweza kuamka mapema sababu madarasa yako mbali, ni juu na chini tu. Kwa hiyo unaweza ukaamka ukaenda darasani. Kwa hiyo mazingira pia yanachangia kumsupport mtu.
Sasa umeshafaulu Tanzania One, nini kinafuata kwa Catherine?
Mungu akipenda, uwezo ukiruhusu, na napenda kusomea udaktari. Alafu uko mbele, na hapo Mungu akipenda nitaendelea na kuspecialize mambo ya moyo, ndio ninachopenda.
Unataka kuwa daktari wa masuala ya moyo. Kwa nini umeamua kusomea kuwa daktari wa masuala ya moyo?
Masuala ya moyo sababu ilikuwa ndoto yangu tangia muda, alafu ukiangalia magonjwa ya moyo yanasumbua watu wengi, wazee wenye umri mdogo ambao inabidi wapate matibabu mpaka India wapi. Wakati nchi ikijikita ikitusomesha, tukiweza tunaweza kusaidia hapa hapa.
So Catherine, umesema kwamba muda wako mzuri wa kujisomea ulikuwa ni asubuhi. Ukiamka tu asubuhi saa 11 unaanza na kusoma. Lakini nataka kufahamu, utupe ratiba yako nzima ya siku. Kuanzia umeamka mpaka jioni ilikuwaje?
Ratiba ya shule inabana, yani hivyo. Kwa hiyo mnaamka around saa 11, mnasali kama ni chumbani, waga tulikuwa tunasali, mkimaliza mnaenda kwenye misa. Tunaenda misa pamoja na masista. Tukienda misa tunaenda kunywa chai ya asubuhi. Tukitoka chai asubuhi tunaenda kwenye ile assembly, mkusanyiko wa wanafunzi wote, matangazo nini. Alafu tunaenda darasani, vipindi mpaka mida saa 4 tunapata chai ya pili. Tunakunywa chai, tunarudi darasani tena mpaka mida ya lunch. Tunakula cha mchana, alafu tunarudi darasani mpaka jioni. Jioni ndo muda wako mwenyewe kama usafi wa mwili hivyo. Alafu jioni tuna chakula cha jioni tukishakula tunaingia prep. Ambako prep ilikuwa inaisha mida saa 4. Mkishasali kama darasa mnaenda kulala, lakini kuna ile juhudi unajiongezea, mnaendelea kidogo labda kwa uwezo wako, wanaweza kuendelea.
Catherine, nakumbuka mimi wakati nasoma tulikuwa tuna wale na dada ambao wako form 5, form 6, mimi kipindi hicho labda nipo form 4 au ehe, unakuwa na dada yako wa shule na imani na wewe pia ulikuwa na wadogo zako huko shule walikuwa wanakuangalia. Una kipi cha kuambia watu ambao wale wanafunzi ambao wako mashuleni sasa hivi umeona wamekuwa ni Tanzania One, wanatamani na wao pia waapie kwenye vyombo vya habari, wafaulu, wazungumziwe kama wanavyozungumziwa sasa hivi? Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wewe kama Tanzania One, kama Catherine?
Mimi kwa kweli nawaambia nao wanaweza. Mimi mwenyewe sio kwamba nilikuwa na uwezo au akili kuliko wengine, ni Mungu tu akikuchagua unafaulu. Kwa hiyo nawaambia kuwa nao wanaweza, wakiweka malengo yao wanaweza kufaulu. Inabidi wawe na malengo, juhudi na kumwamini Mungu, wanaweza kufanikiwa.
Tofauti na masomo yako, vitu gani ambavyo ulikuwa unapenda kuvifanya for fun?
Mara nyingi tulikuwa tuna zile social events kama kuimba, kudance, hata hizi traditional dances. Yeah, na hizi clubs za debate nilikuwa napenda sana tukiwa shule. Na michezo pia. Yeah.
Kwa hiyo unajua kucheza hatari. Dancing na maanisha.
Kidogo. Najua. Najua.
Na ukiwa nyumbani ni vitu gani hasa unapendelea kuvifanya? Shughuli za nyumbani.
Nikiwa nyumbani napenda kufanya mambo ya biashara. Mamangu ni mfanya biashara, kwa hiyo napenda kujihusisha, yani akienda huko naenda huku kuuza hiki. Napenda mambo ya biashara. Ukiachana na majukumu ya nyumbani, mimi ni msichana. Kwa hiyo napenda mambo ya biashara na
Kwa hiyo tutakuwa daktari wa moyo, alafu pia tutakuwa tunafanya biashara pia, sio?
Mungu akipenda.
Biashara gani unatamani kuja kufanya baadaye?
Mimi ufugaji.
Ufugaji. Ufugaji in general ama unataka kuspecify sehemu? Kuku, ng'ombe.
Wote, ukianza ufugaji unapenda kufuga vyote.
Umeambiwa mama, baba haja kuinspire kuingia kwenye kazi yake anayofanya?
Akani-inspire pia.
Lakini naona unamzungumzia tu mama, mama anafanya biashara. Mtu wa kwanza kumwambia taarifa ya matokeo alikuwa ni mama. Baba?
Hata baba nilimwambia. Yeah, baba naye anani-inspire vitu vingi sana.
Okay. Mdogo wako ana umri gani?
She's 12, miaka 12.
Na yeye baada ya kupata matokeo alikwambiaje na ulimpa ujumbe gani mdogo wako?
Alifurahi, alikuwa shule akanipigia, nikaongea naye. Alifurahi, nikamwambia You can make it na wewe fanya vizuri, tufurahi wote nyumbani.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ulivyomsikia Catherine Mwakasege, Tanzania ONE kwa upande wa masomo ya sayansi, ambaye alikuwa akisoma katika shule ya St Mary's Mazinde Juu huko mkoani Tanga, na amezungumza mengi safari yake, vitu ambavyo anapendelea kuvifanya tofauti na masomo akiwa nyumbani, anapenda kufanya shughuli za namna gani na malengo yake baada ya kumaliza chuo anataka kuja kujihusisha na nini hasa. Nikushukuru sana kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Anna Potnas. Endelea kujumuika na sisi. Kama bado ndo unaingia mara yako ya kwanza leo, hakikisha umesubscribe, lakini tufollow pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na Twitter.